Sema na hukumu itaanza kanisani, itaanza kanisani. Wewe tulipokuwa katika roho, katika mwili, roho zetu zitatokelezea kwenye kiti cha hukumu, tutahukumiwa. Sasa tutahukumiwa kulingana tulivyokuwa kwenye mwili huu duniani. Ni nani alitukuzwa kwake? Ni nani alikuwa amedominate mwili? Ni nani alikuwa anatukuzwa juu ya mwili wako? Haleluya! Maana kama si Yesu atatukuzwa kwa mwili wako, roho ya shetani ama Jezebel spirit atatukuzwa juu ya mwili wako, na Jezebel ni shetani. Haleluya! Ogopa, ogopa, ogopa sana, ogopa. Wewe unaniangalia, wewe unaniangalia kwa simu yako, unaniangalia, ogopa. Bwana Yesu asifiwe. Mwili si kwa shetani, mwili si kwa Jezebel, mwili ni wa kwa Yesu. Somebody say amen. Mwili ni kwa Yesu, sio kwa shetani. Mwili. Lakini angalia vile watu wameachia shetani mwili. Haleluya. Maandiko inasemaje? Romans chapter 12 verse 1. Anasema, I beseech you my brethren, give your body. Haleluya. Ninawasihi ndugu zangu, itoeni mili yenu iwe dhabihu mbele za Mungu, ndio ibada yenye maana. Your body. Praise God. Huwezi kuja kwa Yesu moyo na mwili umepeana mwingine, mwingine ndiye anautumikisha. Bwana Yesu asifiwe. Mtu aseme amen.
Amen.
Umeachia nani mwili wako? Hebu jiangalie, angalia mwili wako, nani anatukuzwa kwa huu mwili? Angalia, angalia, angalia hiyo nywele yako, angalia masikio, angalia, angalia hiyo makucha. Makucha ya redi ni ya Yesu. Hizo kope umeweka ni za Yesu. Haleluya! Kwani Mungu hakukupa nywele? Mungu hakukupa makucha? Mungu hakukupa ni nini alikunyima? Lakini angalia masikio yako yameoza. Kwanza mwelewe Mungu hakuwatoboa masikio. Nilikuwa naambia watu kwa mazishi, kila niliyomwona pale nilishangaa, na niliwaambia wanawake na wanawake, mniangalie vizuri, wengi hamtaingia mbinguni. Wanawake wengi wanaenda kwa shetani kwa sababu ni warahisi sana kudanganyika. Ni leo tu nimeanza kuona wanaume kwa hizi masimu leo wanavaa skati.